Habari gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa kwa umma kutoka wizara hii. Ni wizara ya nini?
Wizara ya Katiba na Sheria sije.
Hii ni kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa jichanganyeni sasa. Hii ni taarifa kwa umma. Wizara ya Katiba na Sheria imetoa taarifa kwa umma.
Okay. Sawa sawa. Watanzania wote.
Kuna huu mchezo wameuona pia,
Kwa serikali.
Unaalikwa kwenye shughuli ya mtu unakuta kuna chombo pale ambacho mwenye shughuli amekishika ili uweze kutoa zawadi zako pale, kama ni nguo, kama ni pesa.
Sawa sawa.
Hasa wameongelea swala la pesa, ameshikilia chombo, uweke pesa zako mle, zawadi yake.
La pesa. Sawa sawa. Okay.
Lakini wewe unajiona mapesa yako, unataka uoneshe sifa kwa umma, unamchapia usoni, anadondoka, unamchapia, anadondoka, unamchapia, anadondoka.
Kama nina pesa za kuzidi. Au mtu anazirusha juu zinamweka chini pale.
Unakuta mara nyingi kuzirusha hiyo ni mara chache chache, unakuta ile kumchapia,
Chap, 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 cha, choma dola nini usoni, eti unakuta pale, alafu sema tu na wenyewe hawa washazoea.
unacheza
Hao wenyewe waalikwaje?
wanani
Yaani wale wanaoalika watu. Kwa mfano unakuta sasa MC hapa anatangaza. Zamu ya Wema Sepetu. Wema Sepetu anakuja pale analingalinga pale muziki, DJ weka muziki kidogo, aingie Wema Sepetu, twiga wa Tanzania, fahari yetu.
Sasa hivi hawasemi DJ, mlete studio, mlete Wema Sepetu uwanjani.
Mlete Wema Sepetu hapa, twiga wa Tanzania, fahari yetu, mrembo kama mrembo. Leo maskini dola anazozitoa ni hatari. Unakuta yule anaenda, yule mwenye shughuli kakaa tu hivi, hana kitu chochote pale. Kwa, yani mwenyewe yani manake amejiandaa kupigwa na madola. Kwa hiyo anafika hapo anaanza kumwaga pesa. Tap tap, anarusha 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 pale wakina Mama Dangote hao. Wakina Mama Dangote maana wenye kikaango.
Irene Uwoya.
Irene Uwoya huyo hapo kikaango. Kwa wakina Irene Uwoya, akina Mama Dangote.
Yaani mastaa wote wa kike ni ndani ndani yote.
Wa Tanzania ndani wote. Na sheria, kumbukeni hiyo ni imetoka kwa Profesa Kabudi, mtaalam mwenyewe, mzee wa sheria na katiba. Kwa hiyo
Labda jamani tuwasomee. Iko hivi: Wizara ya Katiba na Sheria imewatahadharisha baadhi ya watu ambao wanatupa fedha chini wakati wa kutoa zawadi kwenye sehemu zozote za tafrija, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria na atakayekamatwa kwa kufanya kosa hilo atashtakiwa kwa kufanya kosa la jinai.
Okay.
Yaani sasa na kosa la kuua hili, sasa na kosa la kuiba, umebaka.
Umebaka. Yaani, sasa kumbe sheria ni pana.
Yaani wewe manake kutupa pesa utotofautiana na ubakaji.
Yaani wewe umeua, umechoma shule nzima na wanafunzi wake. Yaani mtu sasa hapa kumbe sheria ni pana sana. Sheria ni pana sana. Ogopa sana sheria. Unaogopa sana.
Kwa maana yake unaweza kuwa umetupa hela ukafikisha kituo cha polisi, una ni mbakaji.
Kwamba ameua wanafunzi, ameua soko zima.
Unasema jamani, yaani kosa lako.
Ni sawa na watu hawa. Yaani wewe manake utakaa kwenye kitengo cha waliochoma shule na wanafunzi wote mabweni, ambao wameua wanafunzi bwenini.
Lakini jamani, huo ni utani. Huo ni utani tu hapa na pale, lakini kosa la jinai, yani limesemekana ni kwamba hilo ni kosa hiyo ni tamko kutoka serikalini.
Lakini ni kosa la jinai. La jinai. Okay.
Sisi tunalifikisha kwa mfumo wa kucheka kwa sababu watu wetu wanapokeaga taarifa kwa mfumo huu wa masihala sihala, lakini serikali hairudiangi maneno.
Yeah. Kwa hiyo iko serious. Haicheki.
Sisi ndo tunacheka.
Sisi tunacheka lakini ni tamko.
Ila sasa ukitaka kujua kwamba sisi tuko tunacheka na serikali haicheki, tupa hela chini.
Ai, lakini Tena afu jirekodi sasa unafanya unatupa, manake kesi itakuwa ipata ndo hiyo kesi ya jinai, ni kosa la jinai.
Wewe utakuwa na jinai hizi. Ulisikia taarifa no.
Na ukapuuza. Na sisi tulikusogezea. Kazi yetu sisi ni kusogeza taarifa ili tuweze kuokoa vizazi. Tuwaokoe watu ili msije kupata matatizo.
Sija kasema wewe together hukutuambia neno.
Au tukwambia si nini. Yaani ndio tunakuja kutoa taarifa kwamba kuna watu wamekamatwa kwa sababu ya kutupa pesa ambayo ilizuiliwa. Mbona hatukuwasikia? Tumeshawaambia ili mkifanya kosa, mjue mnafanya makosa. Mimi hapo nimeanza kuogopa. Unakuta kumbe hata kutembea tunaanza kutembea kwa step. Nitakuja kwamba kuna style ya kutembea fulani hivi kuna sababu.
Tena unatembea ovyo ovyo.
Kwa sababu kama mimi kwa sijui mtu anatoa hela kumbe kuangusha ile pesa chini ni kosa kubwa sana.
Hela yangu, yani unamtoa sana hela yangu. Kuna watu ambao wana viburi, hela yangu nipangie pa kuiweka, hela yangu nipangie pa kuiweka. Hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema kikatiba. Katiba haijaacha kitu chochote, sheria haijaacha kitu chochote yani. Hela yangu mimi nipangie jinsi ya kuiweka, kumpa mtu. Mimi nikitaka namtupia machoni. Sasa fanya hicho kitu, mheshimiwa ameshasema ni kosa kisheria kufanya hicho kitu. Endeleeni kulalamika.
Huyu hapa anasema kwamba wangesema wanaotunza tutawapa hela ila kwamba tutawapa hela ila mkiziangusha chini ni faini. Eti wangesema wanaotunza tutawapa hela. Yaani hiyo sheria eti ndio iseme hivyo, eti tunaotunza kwamba wanaotunza tutawapa hela ila mkiziangusha chini tutawapiga faini.
Okay.
Lakini mtu zitafute mwenyewe alafu nipangie jinsi ya kutunza mtu. Anasema hivi jamani, wanafahamu raha ya kutunza kwenye umati wa watu. Wanafahamu raha ya kutunza mtu kwenye umati wa watu.
Sawa sawa.
Sasa wewe kama unaona umezitafuta mwenyewe alafu matumizi wakupangie, tupa chini sasa.
Huyu. Si ndio wanakuambia wakupangie. Kwa sababu ile unajua ni kwamba sheria huwa zipo, sema ni kwamba kuzitekeleza ndio sometime huwa wanaamua tu kama vile kuachia tu watu relax. Kwa sababu kama yule kisheria ni kwamba anasema kwamba mdada watu anapita alafu mluzi inaanza kupigwa, maana yake ni shambulio la kijinsia. Nikasema basi hapo kumbe kuna hatari. Kumbe yani sheria ipo.
Unadhania ukasema ukisikia shambulio maana yake unajua labda ni shambulio kijambazi, shambulio kwa mabastola.
Kwa maana yake unafanya shambulio yani kwa unamnyima mtu uhuru wake.
Yaani ndio tunasema ni shambulio la kisaikolojia.
Kwa mtoto oh ya mtoto ya. Kwa hilo ni kosa kubwa kisheria, kwa unamwaibisha mtu.
Hiyo tunaita ni psychological attack.
Ni kosa kwamba ni sawa, alisema kama ni sawa na mvua nguo. Huyo unayemrushia maneno na miluzi. Kwa hiyo ukikamatwa yeyote, anasema hasa vijana wa kiume nyewe, akipita mtoto wa kike, hatuja kuona watoto wa kike wanapita mvulana anazomewa, lakini watoto wa kiume utakuta vikundi hapo kwenye mabodaboda, akipita mtoto wa kike kelele.
Wanazomeaga watoto wa kike. Ukiwakuta hivi wako kwenye kamati fulani hivi wanasoma.
Wao wanacheka, utasikia tu he he, alafu wanavunga wanatulia, kama unajua tu ni stori zao.
Mingi kamata watu kama wale ni ndani.
Sasa unawashtaki naye pia.
Mmezalishwa. Mmezalishwa.
Ya kabisa una haki ya kwenda kuwashtaki kwa sababu wamekuchokoza, wameingia choo cha kike unasema.
Huyu anasema kwamba pesa tutafute kwa shida, bado matumizi tupangiwe. Jamani, vipi haya?
Ndio hivyo, yani sheria tu ilikuwepo, sio kama imetungwa leo, kwa sababu katiba imetungwa miaka zamani sana.
Sheria.
Kwa hiyo mkae kwa kutulia jamani. Jamani, acheni hizo tabia za kuonyesha mimi na pesa nyingi kuliko wewe. Mwisho wa siku utawekwa ndani.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.